Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paulo Makonda leo Agosti 28 mwaka 2024 amemkaribisha Rais Samia mapema mwezi wa 10 kuanzia tarehe 12, 13 mpaka 14 katika maonyesho ya magari ya aina ya Land Rover yatakayofanyika jijini hapo, ambapo amesema Oktoba Arusha inakwenda kuvunja rekodi ya Guinness iliyowekwa na Ujerumani ya kuwa na magari aina ya Land Rover 613 kwa wakati mmoja, na kusema Arusha inakwenda kuwa na magari hayo 1,000 kwa wakati mmoja. Hata hivyo, akiongea mbele ya Rais Samia wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma jijini Arusha, Makonda amesema, Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha Oktoba huu mji wetu. Mheshimiwa Rais, tunawaza hela tu, yaani hatuna mawazo mengine, na tumekubaliana hata na viongozi wa siasa, siasa tunaifanya tuifanye ya pesa tu. Oktoba tunataka tuvunje rekodi ya Guinness iliyowekwa na Ujerumani. Tutakuwa na maonesho ya magari hayo na tunawaalika wananchi wote wa ndani na nje ya Tanzania kuja kuona vivutio vya utalii Arusha kupitia aina hii ya usafiri ya Land Rover. Nitaenda kunukuu. Rais, pia tunashukuru sana kwa ajili ya shilingi milioni 7 ya kupanua kiwanja chetu cha Kisongo Arusha. Tunatumia uwanja wa Kilimanjaro na Kisongo. Hakuna mkoa wenye uwanja wenye miruko mingi kama Kisongo, lakini tunaishia saa 11 jioni, ndege zinakuwa haziwezi kuruka tena. Mkandarasi yupo site, tunafunga taa na kuna mitaa takribani 200 hadi 300 inayoongezeka ili kuwa na runway ya takribani kilomita 2.1 ambayo itatuwezesha ndege yoyote kutua Arusha na kufanya shughuli za kiuchumi kuendelea kuwa kubwa zaidi. Itakumbukwa jijini Arusha Juni mwaka huu yalifanyika maonyesho ya Karibu Feli Fair 2024 awamu ya 9, lilikuwa ni jukwaa maalum la kuyaweka pamoja makampuni ya ndani na nje ya nchi yanayohusika na sekta ya utalii. Hivyo maonyesho ya Land Rover ni mwendelezo wa hatua za kukuza utalii jijini Arusha.
Arusha.